Na mtaala wa elimu ya CBC uliashiria mageuzi ya mfumo wa elimu nchini kutoka mfumo wa 8-4-4. Hata hivyo, ni mageuzi yaliyokumbwa na mawimbi kati ya serikali, walimu na hata wazazi. Mwaka huu umekuwa wa sita tangu kuanzishwa kwa mtaala huu wa CBC, lakini bado mwanga uliotarajiwa unaashiria giza kwenye utekelezwaji wake. Serfine Achieng’ Ouma anaangazia pandashuka za CBC mwaka huu.
Ahadi ya mwamko mpya katika sekta ya elimu kupitia kwa mtaala wa elimu wa CBC, mtaala uliotarajiwa kuziba pengo la ukosefu wa usawa katika elimu. Takriban miaka 6 tangu kuanzishwa kwake, ahadi ya CBC bado haijatimia kikamilifu. Kundi la kwanza la wanafunzi walijiunga na shule za sekondari msingi mwaka huu wa 2023, huku serikali ikithibitisha kuwa kila kitu kiko shwari.
I wish to assure the country that we are fully prepared and committed to a seamless transition from the 8-4-4 system to the CBC.
Lakini shule zilipofungwa baada ya muhula wa tatu, kipi kilichoafikiwa?
The Kenyan child is being dumped because there's no learning that is taking place in this junior school. If at all the government was not ready to implement the CBC curriculum, why would it not remain with the 8-4-4 system that people were used to?
Kuna hofu kwamba hali hii huenda ikaendelea mwaka wa 2024. Vitisho vimeibuliwa na walimu wa shule za sekondari msingi wiki chache kabla ya mwisho wa mwaka. Taifa limeshuhudia maandamano ya walimu hao wanaotishia kusambaratisha shughuli za masomo mwaka wa 2024, tume ya walimu TSC isipoangazia lalama zao kuhusu kandarasi zao.
The JSS teachers who are senior has to be confirmed because they cannot be sacrificed, yet other people who graduated in the year 2023 July are employed under permanent and pensionable terms.
Kinachotia wasiwasi zaidi pia ni tetesi kwamba walimu hao hawajasomea masomo wanayoyafunza wanafunzi wa sekondari msingi.
These teachers are teaching what they never specialized in. Exactly. A humanity teacher teaching integrated science that combines chemistry, physics, and biology. How do you expect that teacher to deliver?
There is no way you expect an arts teacher to teach mathematics. True. There is no way you expect a science teacher to teach Kiswahili.
All graduates normally train to handle two teaching subjects, either maths and business education, history and CRE, or English and literature, and so on and so on. So these teachers have not been trained to handle all the 14 areas which are found in the JSS.
Changamoto si haba zimelemaza masomo ya sekondari msingi, zikiwemo ukosefu wa madarasa, shule kutokuwa na maabara wala vifaa, uhaba wa walimu na hata kukosekana kwa mwongozo kuhusu masomo ya gredi ya 7 na ya 8, ikizingatiwa mkwaruzano kati ya Wizara ya Elimu na Bunge uliotia breki utekelezaji wa ripoti ya jopo kazi la Rais iliyopendekeza kupunguzwa kwa masomo kwa wanafunzi wa sekondari msingi kutoka 14 hadi 9.
I wish the government could stop burying their heads in the sand so that we address the issues affecting the quality of learning which is going on in our schools. If at all we are serious with quality education.
We need to just get serious. We know what our problems are. We have solutions within us. I don't know whether there are people who don't like these problems resolved. I don't know whether there are people who profit from the mess that to me looks like it's being created deliberately. I don't know why there is so much pull and push around issues that should be obvious, that just require logical thinking for all of us to say this is the right way to go.
Meli tayari ishang'oa nanga. Kibarua sasa ni kwa serikali na washikadau husika kuweka kila mikakati kuangazia changamoto ibuka ili kusaidia wanafunzi wanaotarajiwa kujiunga na shule za sekondari msingi mwaka ujao kuwafikia ndoto zao maishani. Serfine Achieng’ Ouma, Runinga ya Citizen.